Mheshimiwa Mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha umahiri wake na ameonyesha namna anavyowapenda Watanzania. Ameonyesha namna ambavyo kampeni yake ya kumtoa mama ndoo kichwani inatakiwa iende kwa vitendo. Kampeni hiyo alianza wakati akiwa makamu wa rais, baada ya kuona mwanamama anatembea umbali mrefu kwenda kutafuta maji. Sasa yeye akatamani mwanamama atembee si zaidi ya mita 400 kwenda kuteka maji na kurudi nyumbani. Hayo manake alikuwa anaokoa afya za Watanzania, alikuwa anaokoa ndoa za Watanzania, alikuwa anaokoa uchumi wa Watanzania, alikuwa anaokoa mifugo ya Watanzania, alikuwa anaokoa kilimo cha Watanzania. Haya yote ameanza kuyaonyesha pale ambapo alipoleta mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya huduma za maji. Sheria yetu ya mwaka 2009, sheria namba 12 ilipofanyiwa maboresho mwaka 2019, tukatoka na sheria namba 5 ambapo ikaanzisha wakala wa maji vijijini na usafi wa mazingira RUWASA. Ndio tuko nao hapa. Wana miaka 5 katika utumishi, lakini makubwa yamefanyika. Labda nikukumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wetu akiwa naibu waziri alitembea nchi nzima. Tulikuwa na miradi ambayo ilikuwa imeshindikana, ni zaidi ya miradi 177. Mingine unakuta kwamba kuna mabomba lakini intake haipo, pengine unakuta kuna matenki lakini mtandao wa mabomba haupo. Maana yake ilikuwa inaitwa ni miradi kichefuchefu. Hivyo ninavyoongea, miradi zaidi ya 164 Mheshimiwa Naibu Waziri alipogundua na sasa akiwa waziri ametatua changamoto hiyo, na miradi zaidi ya 164 tayari imeshaokolewa. Haya yote yanafanyika chini ya uangalizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu ndani ya mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Rais tangu alipoingia mwaka 2021 ni zaidi ya bilioni 114 zimekuja Manyara kwa ajili ya sekta ya maji pekee. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tukiwa tunajua kabisa kwamba malengo yake ilikuwa kijijini, na ndio maana akapeleka bilioni 24 kwa mijini na akapeleka bilioni 89.7 vijijini. Lengo ni kumtua mama ndoo kichwani.
Hali ya upatikanaji maji katika awamu ya sita imeongezeka kutoka asilimia 68 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 84 Oktoba 2024 kwa mjini, na kwa vijijini imetoka asilimia 64.3 mwaka 2021 hadi kufika asilimia 71 mwezi Oktoba 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, wastani wa upatikanaji maji kwa mkoa wa Manyara umeongezeka kutoka 65 kwa mwaka 2021 hadi kufika asilimia 75.5 kwa mwezi Oktoba 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya hitimisho, kwa vyanzo ambavyo tumeshavichimba visima na tukitumia huu mtiririko, chanzo cha mtiririko, mahitaji ya eneo ambalo lilipitiwa na maporomoko ni lita milioni 1.5, lakini kwa vyanzo vilivyopo vitakuwa vina uwezo wa kusambaza lita milioni 3.3. Kwa hiyo vyanzo vilivyopo tukitumia, mradi utakapokamilika utakuwa na ongezeko zaidi ya asilimia 100 ya mahitaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Manyara ni wanufaika wakubwa wa miradi ya maji katika nchi hii. Kama unavyofahamu, asili ya mkoa wa Manyara ni asili ya mkoa wa kifugaji, lakini bahati ambayo tulipata sisi, japo tunafuga, lakini mazingira ni makame, maeneo mengi mazingira hayapatikani maji kwa urahisi. Lakini Wizara ya Maji kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali saa zingine wameendelea na jitihada na juhudi kubwa za kuhakikisha maji yanapatikana kila sehemu, miradi mikubwa na midogo ya kimkakati. Hiyo fedha niliyotaja hapo ni ya miradi ya kawaida, lakini kuna miradi ya kimkakati. Ukienda sasa hivi kule Simanjiro tuna mradi mkubwa kule wa Okesmet ambao umegharimu zaidi ya bilioni 49 kama sikosei.
Ni mradi mkubwa ambao wananchi sasa wa Simanjiro ambao asilimia kubwa ni wafugaji, wao pamoja na mifugo yao wanapata maji safi na salama. Na kwa mkoa, kwa mijini tumeshafika asilimia 84 ya upatikanaji wa maji safi na salama, na vijijini tumeshafika asilimia 71 ya upatikanaji wa maji safi na salama, na miradi inaendelea kutekelezwa. Kwa kifupi, ukisikia habari ya maji mwa mwa mwa, mkoa wa Manyara maji ni mwa mwa mwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa anayoifanya. Lakini kipekee Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe na kamati yako kwa kuendelea kusukuma hii ajenda ya upatikanaji maji safi na salama kwa nchi nzima. Tunawashukuru sana na wizara nzima, Mheshimiwa kakangu Aweso, msaidizi wake naibu waziri Mathew, lakini na watendaji wote wa wizara. Kwa kweli kwenye sekta ya maji wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu sekta ya maji sio makaratasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu ambacho kinaonekana. Maji yapo yanaonekana, hayapo hayaonekani. Kwa kama maji yanaonekana, maana yake kazi inafanyika, na tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza kazi kubwa wanayofanya, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 kuhakikisha Mtanzania anapata uhakika wa maji safi na salama.
Sisi jukumu letu kama kamati kuhakikisha hela zinaenda kwenye wizara, wizara inafanya kazi yake. Naomba tumpongeze Waziri Aweso ambaye waziri wa maji pamoja na naibu waziri, wanafanya kazi kubwa kuhakikisha miradi yote ambayo iko katika nchi yetu inatekelezeka. Wanafanya kazi kubwa sana. Ukimwona Mheshimiwa Waziri Aweso anapohangaika katika mikoa na wilaya, huwezi ukaamini. Sasa hivi amepata jembe lingine, naibu waziri anafanya kazi kubwa. Naibu waziri, hongera sana kwa kumsaidia waziri, na sisi kama kamati tunafarijika sana kuona kazi kubwa ambayo inaendelea katika maeneo yale ambayo yamepelekewa pesa.
Hali ilivyokuwa katika maeneo yaliyoathirika na hatua za haraka zilizochukuliwa katika kurejesha miundombinu ni ya kupigiwa mfano na kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kwa wizara namna ambavyo mnatekeleza. Nina uhakika pamoja na kwamba ilikuwa ni janga, lakini inawezekana kuna maeneo mengine hawajafikia kwenye asilimia zilizofikiwa kwenye maeneo yaliyoathirika, na sisi leo ni mashuhuda.
Sisi kamati ya leo tumekuja hapa, tulikuwa na maombi ya wabunge wengi, kwa hiyo nataka kamati ifike katika maeneo yao, lakini na moja ya ombi ambayo tulipokea kutoka kwa mbunge wa hapa Mheshimiwa Samuel Hhayuma akitaka tuje tuangalie ile kazi iliyofanyika na serikali kurejesha miundombinu baada ya kuwa imeharibika kutokana na maafa, majanga yaliyotokea. Kwa hiyo tukaamua tuchague tufike hapa kwa sababu pia ilikuwa ni matamanio yetu kuja kuona kazi iliyofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kama wasimamizi wa serikali, lakini pia kama washauri wa serikali, tuje tuone, lakini tuweze kushauri. Lakini hata kabla hatujaenda site, yale ambayo nyinyi wenzetu mmetueleza hapa, namna serikali iliyofanya, kimsingi tumeridhika sana. Wajibu wetu kama kamati tutahakikisha tunakwenda kusukuma fedha katika miradi ambayo mbunge ameeleza kwamba imeshaanza lakini haijapata fedha, ipate fedha. Wenzetu wa Wizara ya Fedha wametuhakikishia kwamba watatoa fedha ili miradi iweze kukamilika kwa wakati. Ndio kazi ambayo wananchi wametutuma.